Nabii yule atakufa. Nami nasema katika jina la Yesu, nabii anayeibuka na kusema Bwana amemtuma kwa habari ya taifa hili na hakutumwa na Bwana, lengo lake ni kupotosha watu waache kuomba katika uelekeo wa kimungu. Bwana alisimamia neno lake na litimie. Kwa sababu ninyi imefika hatua ambayo watu wako serious kwenye ukombozi wa nchi. Tunatamani Mungu atokee katika nchi hii, alete ukombozi thabiti wa nchi hii. Wewe unaibuka tu na mihemko yako, hujamsikia Mungu, tamaa ya kuwa maarufu, tamaa ya kutaka kusikilizwa, unaibuka na kusema Mungu amekutuma. Andiko hili linakuhusu wewe na nakuonya kwa mara ya kwanza, kama wewe sio nabii na kama Mungu hajakusemesha kwa habari ya taifa hili, nyamaza. Ungana na sisi tunaoomba kwa habari ya taifa hili. Haki ya Mungu itendeke. Mungu afanye vile anataka yeye kufanya. So unaibuka tu hapo unakuja unapotosha waombaji, unasema Mungu amekutuma, uelekeo ni huu, wakati kila mtu anajua sio uelekeo huo. Lengo lako ni kupotosha watu, kuacha watu wasifocus na kile Mungu anasema. Bwana amesema, kwa sababu umetabiri kwa uongo utakufa. Nami naomba katika jina la Yesu, yeyote ambaye anasimama na kusema yeye ni nabii wa taifa hili na anatabiri uongo na anapotosha taifa hili, anashindwa kusema katika haki na neno la Mungu la kweli, Mungu alisema neno lake ili liweze kutimia. So, na kuonya wewe ambaye unaibuka sasa hivi, unasema Mungu amekutuma na Mungu hajakutuma, unapotosha wananchi, unapotosha, unafanya taifa linakuwa halina utulivu kwa sababu ya kuleta taharuki na unashindwa kusema katika kweli ya Mungu. Bwana atalisimamia neno lake, anasema utakufa kwa sababu umesema Bwana amesema, wakati Bwana hajasema. Maana yake umemuingiza Mungu kwenye uongo. Ole wako wewe ambaye unatunga habari zako na kusema Mungu amekutuma. Acha, wewe sio nabii, tulia. Watanzania, Bwana Yesu asifiwe. Ni Nabii Dennis Tanzania ambaye nimekuwa nikiwajilia kwenu mara kwa mara kwa njia ya mitandao. Nimekuwa nikiwajilia kwenu, nimekuwa nikija kwenu mara kwa mara kwa njia ya mitandao nikiwa nafundisha neno la Mungu, lakini pia nikiwa naleta ujumbe ambao Mungu amekuwa akinipatia hasa kwa ajili ya taifa hili. Nimeona kuna jambo ambalo linaendelea kwa sasa nchini kwetu ambalo sio zuri, na mimi kama mtumishi wa Mungu nimeona vyema nije nilizungumzie ili kuweza kuweka usawa au kuweka utaratibu mzuri kuwasaidia watu wengine ambao hawajui kutofautisha kati ya sauti ya Mungu na sauti ya wanadamu. Na mimi kwa sababu nafanya kazi kwenye prophetic ministry au nafanya kazi kwenye ofisi ya kinabii, kama nabii najua yupi ni nabii, najua yupi sio nabii, najua ipi ni sauti ya Mungu, najua ipi ni sauti ya mihemko. Kumekuwa na wimbi la kuibuka kwa watumishi wa ghafla wanaojiita manabii, watu ambao hatuwatambui kama manabii, hawatambuliki kama manabii, hawana historia yoyote ya kutabiri chochote kikatokea, hawajawahi kusikika kwenye ulimwengu wa kinabii. They don't hear from God about they don't prophesy from God. Hawajawahi kupokea ujumbe wa kinabii aidha wako binafsi, wa watu, wa kitaifa. Lakini kwa sababu ya wakati ulionao sasa hivi, wakati wa kisiasa, kila mtu anataka kusikika, ana nini cha kusema. So kuna watu hawajawahi kumsikia Mungu, hawamsikii Mungu, ila tu ni watumishi wa Mungu ambao wanatakiwa kufundisha maadili ya kimungu na utaratibu kama kawaida ambao wamekuwa nao siku zote. Lakini kwa mwaka huu tu ambao ni mwaka wa uchaguzi, ambao Watanzania wengi wanatamani kusikia nini kinaendelea, nini kinaenda kutokea, Mungu anasema nini, kwa sababu ya mapenzi yao kwenye taifa lao, lakini pia kwa sababu ni watu wa siasa, wengine ni watu tu wanatamani mambo fulani yatokee, basi wanatamani kusikia Mungu anasema nini. So akitokea mtu yote akisema Mungu ameniambia, Watanzania wanaamini na kujua hicho ndicho Mungu anachokisema. Kumbe wenzao hawamsikii Mungu, hawana historia ya kumsikia Mungu, hawajui chochote kuhusu prophetic, hawafahamu chochote kuhusu prophetic. So anakuja kwako wewe anakudanganya, anakuambia Mungu ameniambia. Na wewe unaamini, unasubiri vitu vitokee, havitokei. Mwisho wa siku unaanza kudharau manabii na kusema Mungu haongeagi na hawa watu. Kumbe ni mjinga tu mmoja ambaye anataka tu trending, anataka kutrend, anataka watu wamsikilize, anaamua tu kuja na ujumbe wowote na anaangalia upepo, nini kinavuma sasa hivi, anakuja nacho hicho, alafu anasema kwamba Mungu amemsemesha. So nimekuja kwenu wa Tanzania niwasaidie namna nyepesi ya kujua sauti ya Mungu kwa watu wake, lakini pia kutofautisha kati ya mihemko ya mwanadamu au sauti ya mwanadamu na sauti ya Mungu. Of course, Mungu hana utaratibu wa kuinua manabii wengi katika taifa na kuzungumza lugha tofauti tofauti. Kutokea misingi ya Biblia au kutokea misingi ya kiimani ya zamani, Mungu hajawahi kuinua manabii wawili katika taifa na kuzungumza lugha mbili tofauti tofauti. Kila wakati, kila dispensation iliyopita, Kila majira fulani ambayo Mungu alimuinua nabii, hapakuwa na nabii mmoja, walikuwa manabii wengi, lakini Mungu aliinua nabii mmoja akamweka juu. So wengine wote wamekuwa wakizungumza kutokea kwake, au wamekuwa wakizungumza lakini si kwa sauti kama huyu ambaye Mungu amemnyanyua kwa wakati huo. Bahati nzuri kwa kipindi hiki kila mtu anao uwezo wa kutabiri. Mungu ameweka hiyo neema. Biblia inasema siku za mwisho Mungu ataachilia roho yake, watu watatabiri. So si ajabu kumuona shemasi anatabiri, si ajabu kumuona mlinzi wa getini akitabiri, si ajabu kumuona house girl akitabiri, si ajabu kuona watu wa kawaida wakitabiri, si ajabu kuona watu wa kawaida kabisa wakitabiri. Si ajabu. Narudia tena, si ajabu. Lakini kwenye mambo makubwa ya kitaifa Mungu ana tabia ya kuinua wengi wenye ujumbe unaotofautiana. Mungu ana kawaida. Biblia inatueleza kwamba Mungu alikuwa na tabia ya kuinua na manabii wengi, sawa, lakini kuna nabii mmoja ambaye Mungu anamfanya kuwa kama msemaji kwa kipindi cha zamani. Kwa kipindi hiki kila mmoja ana uwezo wa kutabiri kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani yetu. So kila mmoja ana uwezo wa kutabiri. Lakini Mungu huyu tunayemtumikia ni mmoja. Haiwezekani Mungu akainua manabii wengi alafu akawa na jumbe tofauti tofauti tofauti. So nataka nikusaidie Mtanzania iwe rahisi kufahamu ni yupi ambaye ni mtumishi wa Mungu wa kweli ambaye anatumika kwenye ofisi ya kinabii, na ni yupi ambaye anaongea siasa, ni yupi ambaye anaongea mihemko, ni yupi ambaye anaongea ili apate trending, ni yupi ambaye anaongea ili asikilizwe. Kuna watu hawana chochote cha kuongea ila wanakuja kwako ili tu wasikilize, na mwisho wa siku wanakuteka akili yako, unaweza kuamini kumbe sio Mungu anayeongea, ni wao wanaongea wenyewe. Sasa nimekuja kuwasaidia na maandiko kadhaa ili tuweze kusonga mbele, afu nitaachia ujumbe wangu hapo mwishoni. Na pia nitatoa wito kwa serikali ione namna gani wa kuweza kucontrol ya mambo. Serikali inafuatilia, inajua manabii waliokuwepo ni kina nani, inajua historia. Kwa mfano kuna watu ukisikia ni prophets, hata ukiangalia hawajaanza kuibuka kipindi cha siasa, walikuwepo hapo nyakati zote hizo na ametabiri mavitu makubwa ya kitaifa ametokea. So haitakuwa ajabu leo kumuona akiongea jambo la kitaifa kwa sababu tumezoea kumuona akiongea. Lakini hawa wanaoibuka tu na kuongea wanaleta taharuki. Imagine huyu anaibuka anasema Mungu ameniambia uelekeo ni huu. Anaibuka mwingine anasema Mungu ameniambia uelekeo ni huu. Sasa haiwezekani Mungu mmoja akatoa uelekeo kulia, alafu eti Mungu huyo huyo tena wakati huo tena atoe uelekeo kushoto. Unachanganya watu wako. Mungu hawezi kufanya hiyo kitu. So hii kuambia kabisa kwamba hao ni manabii feki na ni manabii ambao wamejipa tu nabii wa ghafla wa msimu. Baada ya uchaguzi hawana cha kutabiri na hawajawahi kutabiri chochote. Kuna watu ni maprophets kwenye taifa hili. CV zao zinaonekana kuanzia huko miaka trace, miaka 3 nyuma, miaka 4 nyuma, miaka 5 nyuma, miaka 6 nyuma. They have been there as a prophets kwenye taifa hili. Wametabiri matukio makubwa yametokea. Hawa hata wakiongea, we are not even doubting. We are not even doubting. Kwa nini? Kwa sababu you know them, they are prophets. Lakini look at this time, anaibuka tu mtu mmoja anasema he is a prophet. Mtu sio prophet by calling, mtu sio prophet by office, mtu sio prophet by impartation, mtu sio prophet by season, kwamba ni nabii wa majira ameinuliwa. Lakini anaibuka tu anasema Mungu akaniambia, Mungu akanionyesha. Ndugu zangu, tuwe makini sana. So nataka niwasaidie Watanzania kwenye mambo kadhaa hapa ili tuweze kwenda sawa. Sasa tuanzie kwenye kitabu cha So nataka niwasaidie Watanzania hapa tuone vitu muhimu ambavyo ni vya kuzingatia. Kwa mfano, haiwezekani eti Mungu mmoja atoe jumbe mbili tofauti kwa wakati mmoja. Haiwezekani eti Mungu leo hii aniambie mimi Dennis mvua itanyesha, niambie watu mvua itanyesha, alafu aibuke nabii mwingine aseme mvua haitanyesha, alafu naye anasema kwa jina la Mungu yule yule. Mungu hayuko hivyo. Mungu hayuko hivyo. So Tanzania, kwa sababu na ninyi asilimia kubwa mmezoea kuamini kile mnachokisikia, mnajikuta mnachukuliwa na upepo wa hawa watu na mnapoteza focus, na hata kuomba unapoteza muda wako kwenye kuomba, kwa sababu unaomba kitu ambacho sio Mungu amesema. Leo hii Dennis naibuka anasema Mungu amesema tunaenda uelekeo huu, tuombe uelekeo huu. Kesho anaibuka mwingine anasema tunaenda uelekeo huu, tuombe uelekeo huu. So anayesikia ni mtu mmoja, ndio mtu anayesikia mtu mmoja. Leo amesikia tuombe uelekeo wa kulia, kesho anasikia tuombe uelekeo wa kushoto. Unamchanganya huyu mtu, anaombaje sasa? So kwa sababu hiyo Mungu amenipa neema ya kujulia na kusaidia mambo kadhaa. Sasa tuone kitabu cha Korinto wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 33. Biblia ina kitu inazungumza hapa, ngoja nikusomee hapo uone. Inasema hivi: kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali ni Mungu wa amani. Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. You see, Mungu si Mungu wa machafuko, ni Mungu wa amani, na kama ilivyo kwa watumishi wake. So kama Mungu si Mungu wa machafuko, inawezekanaje Mungu huyu leo ananiambia uelekeo ni kulia, Alafu anaibuka mtu mwingine naye anasema Mungu amemtuma, alafu anasema uelekeo ni kushoto. Tunachanganya watu. Huyu sio Mungu. Kama wewe sio prophet, kama wewe sio nabii, ridhika na ofisi Mungu aliyokupa. Wewe ni mtume, fanya kazi ya kitume. Ukisikia ujumbe wa muda huo, release, haina shida. Na kwa sababu ni wa Mungu, hauwezi ukakinzana na ujumbe wa kimungu ambao ameutoa kupitia manabii wake wengine. Hata kama tu manabii 20, tunaweza tukaja kwa namna tofauti tofauti, lakini ujumbe wetu unakuwa ni huu, ni mmoja, kwa sababu tunasikia kwa mtu mmoja. The source of information is one. So because of that we can hear from him only. Not today we hear this one raises and say God said this, and another one raises and say God said this, and if you measure the messages they are going opposite. Huyu ujumbe wako unaenda hivi, ujumbe wako unaenda hivi. Alafu anasema ni Mungu amesema. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Wakorinto wa kwanza 14:33 anasema, kwa maana Mungu ni Mungu wa utaratibu, ni Mungu wa amani, si Mungu wa machafuko. Na hivyo ndivyo ilivyo hata kwa watumishi wake. Haiwezekani leo hii nikaja na ujumbe huu kutoka kwa Mungu, alafu aibuke mtumishi mwingine tena naye aje na ujumbe mwingine kutoka kwa Mungu huyo huyo katika majira hayo hayo. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sio jambo la ambalo nimetamani mlifahamu. So kwa sababu tuko kwenye kipindi cha uchaguzi ambacho watu wanatamani kusikia Mungu anasema nini, viongozi wanatamani kusikia Mungu anasema nini, kila mmoja ametega sikio. So akisikia Mungu akaniambia, anatega sikio, anachanganywa tena. Huyu naye anaibuka anasema Mungu ameniambia, vinaenda kinyume. Tunashindwa hata kuomba vizuri. Na Mungu akishaona hivi anaona nyinyi wenyewe hamjitambui bado. So kwa sababu hamjitambui, siwezi hata kufanya ambacho nilikuwa nataka kufanya, kwa sababu ninyi wenyewe hamjui hata sauti yangu ni ipi. Biblia inasema kondoo anajua sauti ya mchungaji. Kondoo unajua sauti ya mchungaji wao. So kama kondoo tu, kumbuka hapa alikuwa anazungumzia kondoo, kondoo, sio kondoo mtu, kondoo kama kondoo. Kama tu kondoo anasikia sauti ya mchungaji wake, vipi kwa habari ya wewe mtu wa Mungu? Unashindaje kusikia kwamba huyu ni Mungu anazungumza, huyu sio Mungu anazungumza? Mungu ni Mungu wa haki. Mungu hajawahi kuwa Mungu wa machafuko. Mungu hajawahi kuwa Mungu wa kuonea wengine. Mungu hajawahi kuwa upande wa watu ambao wanaminya demokrasia. Mungu hajawahi kuwa upande wa watu ambao wanaminya haki za watu. Mungu hajawahi kuwa upande wa watu ambao hawaisikii sauti yake, hawasikii maonyo. Mungu hajawahi kuwa upande wa watu ambao hawajui nini maana ya haki. Leo hii anaibukaje mtu anasema eti Mungu amesema naye, kwamba eti Mungu yuko upande na hawa watu ambao wanaminya demokrasia, yuko upande wa hawa watu ambao wanaminya haki za watu, yuko upande na watu ambao hawajui nini hata maana ya haki za binadamu. Ni Mungu gani huyu? So nyinyi manabii feki ambao mnajiibua sasa hivi, manabii wa misimu, na kusema Mungu amesema, Mungu amesema huyu ndiye rais, Mungu amesema huyu ndiye chaguo la Mungu. Mungu hana hiyo. Mungu ni Mungu wa haki. Mungu hawezi kuwa upande wa watu ambao wanaminya demokrasia. Mungu hawezi kuwa upande wa watu ambao wanaminya haki za binadamu. Mungu hawezi kuwa upande wa watu ambao hawajawahi kuwa na hofu yake, wanafanya mambo ambayo ni maovu mbele za watu na mbele za Mungu. Alafu eti we nabii uibuke tu leo useme Mungu amesema yuko upande wao watu. Acha uongo. Hivi unajua madhara kitu unachokifanya? Imagine unasimama kwa ujasiri unasema Mungu amesema nami, huyu ndiye rais. Mungu amesema nami, huyu ndiye kiongozi. Wakati Mungu hajasema na wewe, ni matakwa yako tu. Umeangalia upepo unataka kusikia nini, unawapa watu hicho. Mungu hajasema na wewe. Na unajua tokea peke yako, unajua kabisa kwamba hapa sio Mungu amesema na mimi, ni akili zangu. Acha kuwapotosha Watanzania, unatupotezea focus. Watu tuko busy, tumejificha, tunamtafuta Mungu kwa ajili ya taifa hili. Tunawaambia watu ombeni, uelekeo ni huu, ombeni, uelekeo ni huu. Wewe unaibuka tu, unaibuliwa na shetani tu na mihemko, unakuja unasema Mungu ameniambia huu ndio uelekeo. Alafu uelekeo unaopeleka watu, hata mtoto mdogo anajua huu sio uelekeo sahihi. Kwa nini? Mungu ni Mungu wa haki. Hajawahi kuwa upande ambao demokrasia haipo, haki hazipo. Nikizungumzia demokrasia nazungumzia uhuru wa watu, haki za watu. Mungu hajawahi kuwa upande huo. Unaibukaje leo hii useme hivi Mungu yuko upande huo? Acha uongo. Unapotosha focus ya taifa. Eti kwa sababu tuna followers kadhaa wanaokusikiliza na unajua kuna wanahabari, watangazaji ambao wanapenda content ili watengeneze wake kwenye akaunti zao, viewers waongezeke, wapate pesa, basi naona ibuka tunazungumza kitu. Hauathiri tu mtu mmoja, unaathiri taifa zima, unaharibu focus ya taifa kwenye eneo moja la kuomba kwa ajili ya taifa hili. Mungu hajasema na chochote. Kaa kimya brother, kaa kimya, soma Biblia yako, elewa, kafundisha watu wa Mungu mambo ya msingi sawa sawa na mwito wako. Issue ya prophetic, nyamaza, acha, utaumbuka, kwa sababu hakuna chochote unachokisema kitakachotimia. Mwisho wa siku utaonekana ni muongo. Wewe ni mchungaji, kaa kwenye uchungaji. Wewe ni bishop, kaa kwenye ubishop. Wewe ni mwalimu, kaa kwenye walimu. Wewe ni prophet, kaa kwenye prophet. Msichanganye bwana. Changanya Tanzania. Kuna mtu mmoja amenishangaza sana. Leo anaibuka anasema Mungu amesema kijani. Watu wakaamini, wakaanza kuomba uelekeo huo. Eh Bwana, tuinulie mtu kutokea kijani. Kesho anaibuka anasema Mungu amesema kitenge. Sasa kwenye kitenge tumeendaje? Mungu juzi amesema kijani. Leo tunaingia kwenye kitenge tena. Kwenye vitenge tumeenda saa ngapi?
So mnatuchanganya sasa. Tunashindwa kuwatengeneza waombaji vizuri. Mtu anakupigia simu, prophet, wewe umesema uelekeo ni huu. Mtumishi fulani amesema uelekeo ni huu. Wewe na wewe na wewe na wewe mko sahihi. Mbona kuna mwingine ameibuka naye anasema uelekeo ni huu? Unaanza kuelewesha tena. Watu wa Mungu, hao sio watu wanamsikia Mungu. Hao ni watu wanaotafuta trending na mihemko, na wamekuja na mihemko yao. Hawajamsikia Mungu wala hawana hata mzigo na taifa hili. Wameibuka juzi kwa sababu ya kutafuta trending. Mnatuchanganya na mnachanganya watu. Lakini naamini ukweli kuna madhara ya kile mnachokifanya. Ingawa mnaweza msione sasa hivi, lakini mnatucheleweshea mambo. Sisi tumekaa kwenye upande wa kumtafuta Mungu, Mungu wa haki aje aamue kwa haki. Na akitupa maelekezo tunakuja tunayatoa. Na mnaona dhahiri kwa macho yenu. You see? Na tunapokea maujumbe magumu makubwa, lakini tunashindwa kuyatoa kama yalivyo kwa sababu gani? Hekima nayo. Mimi siwezi kuja nikasema hivi Mungu ameniambia kuna sumu imetoka sehemu fulani ikamue mtu fulani. Hiyo ni ngumu kusema kwa sababu mwisho wa siku watu vikikamatwa ukiambia tudhihirishie. Tudhihirishie. Kwa sababu kuna vitu ambavyo ukisema lazima vitokee, lazima vitokee. Lazima vitokee. Lakini issue kama hiyo kusema hivi nimeona 1 2 3 4, unaweza kuambiwa njoo. Si umeona eh? Huwezi kuona sumu usione mtu. Tuambie mtu ni nani? Tuambie mtu ni nani? Tayari hiyo ni tatizo. Lakini pia kingine unatengeneza chuki. Na nyinyi manabii ambao Mungu anawasemesha, tafuteni hekima nzuri ya kuongea. Msitengenezee chuki kati ya serikali na watumishi wa Mungu. Unaweza ukatokea tu na ujumbe wako mzuri ukasema Mungu amenionyesha fulani atauawa, fulani atauawa na fulani. Ukishasema hivi, kama kweli walikuwa na huo mpango, ukishasema hivi, tayari wanatengeneza chuki na manabii. So hata wale wengine ambao wanatumia tu hekima kuzungumza, inakuwa ni hatari, wanaanza kuwanyamazisha. Mwisho wa siku tunashindwa kuitoa sauti ya Mungu kama ilivyo kwa sababu ya hofu ambazo mnatutengenezea. Mungu amesema na wewe toa ujumbe. Kuna hali ya hatari. Lakini pia unaweza ukabaki na ujumbe kamili na ukazungumza tu ukauficha, lakini ukatokea ukasema kuna emergency, tuombe kwa habari ya fulani, tuombe kwa habari ya fulani. Naona hali si nzuri kwenye upande wa afya yake. Kuna watu wanatempa na afya yake. Sizungumzie kwa nia mbaya, nijaribu kutafuta namna nzuri ya kufikisha ujumbe ambao hautaleta taharuki. Ombi langu kwa Tanzania ni hili. Mimi nasema zipimeni kila roho. Kila roho inaleta ujumbe kwenu, ipimeni. Angalieni huyu mtu. Trace back historia yake, mtu yukoje? Ameibuka, alikuwepo. Kama ameibuka, kwa nini amekuwa nabii wa msimu huu? Kwa nini hakuwepo jana? Kwa nini hakuwepo juzi? Kwa nini ameibuka kwenye kipindi hiki tu? Okay, basi njoo na ujumbe ambao una align na kule ambako kila mtu anajua huku ndiko Mungu anasema. Kwa sababu mbona Mungu sauti yake iko wazi? Mbona sauti ya Mungu iko wazi? Kila mtu anaona. Basi Mungu akuibue, njoo na ujumbe ambao una uelekeo wa sauti yake. Unakuja na ujumbe ambao una uelekeo na matakwa ya watu. Biblia inasema kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa kwanza. Ngoja nikusomee kitu hapa. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa kwanza anasema hivi: wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Imagine unaambia hivi, wapenzi, zijaribuni hizo roho, msiamini kila roho. Zijaribuni mjue hivi kweli hii ni Mungu. Jaribuni hizo roho zinazotoa maujumbe na nyinyi mnapokea. Jiulize, hivi kweli huyu ni Mungu anaongea? Hivi kweli ni Mungu? Imagine Mungu anakuamsha na kukuambia, wapenzi, zijaribuni hizo roho, mzipime kwamba hizo roho kweli zimetokana na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu manabii wa uongo wengi wamekuwako duniani, wametokea duniani. So wako manabii wa uongo wengi sasa hivi. Ndio maana anaibuka nabii huyu anasema Mungu ameniambia uelekeo ni huu. Mungu ananiambia uelekeo ni huu. Kesho anaibuka mwingine, Mungu ananiambia uelekeo ni huu. Kesho anaibuka mwingine, Mungu ananiambia uelekeo ni huu. Na uelewe hii jambo hili, sio kila anachokisema nabii kikatukia ni Mungu amesema. Hapana. Sio kila anachokisema nabii kikatukia, au sio kila anachokisema mtu anayejiita nabii kikatukia ni Mungu amesema. Kuna vitu vingine najua vitatokea, hata nisiposema vitatokea tu. So watu wa Mungu, naombeni niwaamshe usingizini. Mungu anataka tujaribu kila roho, kwa sababu sio kila roho inatokana na Mungu. Roho zingine ni watu wenyewe wanaongea mihemko yao. Wengine wanapangwa, wengine wanaamua tu kuongea kwa ajili ya trending. So ni vema ukawa makini kusikiliza. Hii ndio sauti ya Mungu kweli? Kuna watu sio manabii, leo hiyo wameibuka wanasema ni manabii. Na wewe unajua hawajawahi kuwa manabii. Eti na wewe unawaamini leo. Huoni kama unapoteza? Hakuwepo kwenye prophetic, ni nabii wa msimu. Basi okay, kwa sababu ni nabii wa msimu, ongea sasa na ile sauti ya Mungu ambayo inaendelea kuongea, ili ionekane kwamba Mungu ameinua watumishi wengine kuhimiza. Huyu anakuja anaongea vya kwake. Amekuja anaongea vya kwake na tunaamini kwamba ni nabii. Sio nabii. Mungu ni Mungu wa taratibu. Sababu zinazofanya manabii wengi wanaongezeka ni nini kipindi hiki? Kuna sababu zinazofanya manabii wengi kuibuka kipindi hiki, manabii wa msimu, manabii wa ghafla. Sababu zifuatazo ndizo zinafanya manabii waibuke. Sababu ya kwanza ni tamaa ya kutafuta umaarufu. Mtu tu anataka umaarufu. So unakuwaje maarufu? Acha nizungumze kitu ambacho najua wengi watakisikiliza, wengi watakipenda. So anazungumza. Na kwa sababu watu hawamjui Mungu sasa wanaamini Mungu amezungumza. Wengi wanataka trending tu, likes, viewers, wajulikane. Basi.
Wengine hawajamsikia Mungu kabisa. Kuna wengine wanaongea kwa sababu wanajua watapata fedha, kwamba akitabiri kuhusu jambo la kisiasa fulani, kuna mtu ni mgonjwa, kwa mtu anahitaji kuna nabii, ataenda ili amtabirie, atamwambia nipe hela. Ndugu yangu, utatapeliwa. Hao watu hamsikii Mungu, hawajai kumsikia Mungu. Trace ni kipi ambacho amewahi kuongea kikatokea? Kwa nini nabii wao umeibuka kipindi cha uchaguzi tu? Lakini jambo lingine ambalo linafanya wanaibuka wa watu wanaojiita manabii na wakati sio manabii, hawana hofu ya Mungu. Imagine mtu unatokeaje useme Mungu ameniambia, na unajua Mungu hajakuambia. Ndio kusomea kitabu, anazungumza anasema kuna watu wanaibuka wanasema nimewatuma, sikuwatuma hao watu. Na watu wengine wanakusikiza, wanamsikiza nabii wa kweli anavyoongea, alafu akishamsikia nabii wa kweli anaenda ana twist kidogo ule ujumbe wa kinabii ambao nabii wa kweli ameuzungumza, naye anakuja kuuzungumza ili ionekane na yeye alizungumza. Bora hata hiyo kidogo, kwa sababu at least ujumbe ni ule ule mmoja, kuliko yule ambaye anakuja na ujumbe wako wa matakwa yako, kwa sababu unajua nikizungumza hivi hata kama nitatakiwa, lakini watu watanijua. It is not good. Lakini kingine ambacho kinasababisha hawa manabii kutokea ni watu kutokusikia sauti ya Mungu. Hawasikii sauti ya Mungu na wanatamani kumsikia Mungu. So inabidi tu ajitokelezee, aongee cha kwake, abuni cha kwake. Anajua mkikishare sana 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 kitampa courage ya kuendelea kuja na kingine na kingine na kingine. Mwisho wa siku watu wanakuja wanapotezwa kabisa na kuamini Mungu amezungumza, kumbe Mungu hakuzungumza. Watu wanapotezwa na kuamini Mungu amezungumza, kumbe Mungu hakuzungumza. So ni vema ukaizijaribu hizo roho. Angalia unayetabiri historia yake ipoje. Kama ni mpya sio mbaya. Kama ni mpya Mungu amemuibua sasa hivi sio mbaya. Lakini hauwezi kukinzana na ile sauti ya Mungu. Mungu akizungumza A ni A. Kama kisha akiamua kuzungumza B, wote uelekeo utakuwa ni B. Mungu hawezi kuzungumza na Dennis ni A, alafu eti aibue mtumishi mwingine naye ambaye ni nabii aseme ni B. Mungu hayuko hivyo. Mungu ni Mungu wa utaratibu, sio Mungu machafuko. Ni Mungu wa amani. Na Mungu ni Mungu wa haki. Hawezi kuunga mkono kila hoja ambayo inapingana na haki, inapingana na utu, inapingana na ustawi wa maendeleo ya binafsi ya mtu, na ustawi wa haki za binadamu. Mungu hawezi kupingana na hao watu. Lakini Mungu yuko kinyume na hao watu. Kwa hiyo ukitokea ukisema hivi, Mungu ameniambia uelekeo ni huu, na tunajua kwenye uelekeo wako hakuna haki, hakuna utu, hakuna hofu ya Mungu, hakuna demokrasia ya kweli. Tunajua ni muongo, wewe umejiibua tu, wala umsikii Mungu wewe. Na unafanya unabii uonekane kitu cha kawaida. Hata utaharibia ofisi. Wengine hii ndio ofisi tunayofanya, tunakesha usiku na mchana kumtafuta Mungu kwa ajili ya hii. Alafu unaibuka tunasema tu Mungu amesema, wakati Mungu hajasema nawe chochote. Acha uongo brother. Kujamsikia Mungu nyamaza. Umemsikia Mungu sema. Na ukimsikia Mungu hauwezi kupa ujumbe ambao unaenda kinyume na wenzako ambao wamemsikia Mungu. Of course inawezekana ukamsikia Mungu peke yako, wengine tusimsikie Mungu. Safi. Lakini unajua nini kitatufanya tuamini? Utakachozungumza wewe kwa waombaji wakiwa wanaomba watakuwa wanapata msukumo wa kukiombea, na kila mtu anajua yes kwamba kwa ujumbe huu kweli Mungu anataka. Nani ambaye hajui haki? Wakati Musa anadai haki ya wana wa Israeli Misri, nani ambaye alikuwa hajui? Hebu imagine kipindi cha Musa akiwa anadai ukombozi wa wana wa Israeli. Atokee mtu aseme hivi, Mungu amesema wana wa Israeli mbaki hapa utumwani, ni Mungu amesema hapa ndio, hii ndio nchi yenu ya kubaki hapa hapa. Nani ambaye angemwamini? Mbona watasema mnakuwa wepesi kuamini uongo? Nyie mnajua tuko utumwani Misri sasa hivi. Mungu amemtuma Musa wetu. Musa huyu hapa kwa ajili ya kuwatoa kwenye nchi ya utumwa twende kwenye nchi ya ahadi Kanani. Alafu tena anaibuka mtu anawaambia Mungu amesema tunabaki hapa hapa utumwani. Na nyie mnashangilia, na nyie mnaamini, na nyie mnasema ni kweli. Mbona Watanzania mnaniaibisha? Ndio maana nasemaga saa nyingine tumia hata kila kawaida tu ya kuzaliwa. Tuko utumwani sasa. Mungu amemtuma Musa huyu hapa atutoe utumwani. Nchi ya ahadi inatungojea na Musa wetu tunaye. Hata kama Musa anapigwa vita lakini Musa yupo. Alafu eti wewe unakuja na unasema ni nabii, unakuja na ujumbe ambao unataka tubaki utumwani hapa hapa. Wewe nabii gani wewe? Mbona ni muongo tu wewe? Matokeo ya unabii wa uongo. Namba moja, unaleta taharuki na hofu kwa watu. Watu taharuki. Watu wanashindwa kuelewa kipi ni kipi, tuombeje? Acha. Ukileta unabii wako wa uongo ambao hujamsikia Mungu, unasababisha taharuki kwa wananchi, taharuki kwa viongozi, taharuki kwa waombaji na taharuki hata kwa watumishi wa Mungu wengine. Kwamba Mungu, mbona umeniambia hiki kitu? Maana niboka mwingine tena anasema na wewe umemwambia. Mungu, ina maana unatuambiaga ujumbe mbili tofauti tofauti kwa wakati mmoja. Ukiomba Mungu anakuambia sikumtuma yule. Ni vile tu haturuhusu kutaja majina. Mimi ningewataja majina hapa kwamba wewe fulani, wewe sio nabii, wewe ni mchungaji, tulia. Wewe sio nabii, wewe ni bishop, tulia. Wewe sio nabii. Wewe kwanza ni mchanga sana rohoni, tulia. Hujui chochote. Acha kubuni matukio.
Na utashangaa leo mtu anaibuka na hili, kesho na hili. We mtu anakuambia nimeonyeshwa, nimeonyeshwa, nimeonyeshwa. Usiku mzima yeye ni kuona tu, ni kuona tu, ni kuona tu. Mbona vitokei? Mbona vitokei brother? Mungu akiongea vitu vinatokea. Kabla hujaamini unabii wa mtu, angalia CV ya huyo mtu. We have been here in this game for a long time. So we know when God speaks. Mungu akiongea tunajua ni Mungu ameongea. Matamanio yenu yakiongea tunajua ni matamanio yenu yanaongea. Mungu akiongea tunajua ni Mungu ameongea. Acheni kuwadanganya Tanzania. Ni wakati wa kutoka Misri. Musa tunaye na tuna utayari, na Mungu amesema kuna mapigo anayapitisha. Subiri hapo, hiyo ndio sauti ya Mungu kwa taifa. Tuko hapo. Kama Farao akienda kuwa na kiburi, sisi hatuna shida naye, tuna shida na Mungu tu. Mungu amekataa, unasemaje? Sasa unatuchanganya kwa sababu Mungu ametuambia Musa tunaye, tunaondoka nchi ya ahadi. Wewe unakuja kwa sababu unataka kutrend, unataka kusikilizwa, unakuja unasema Mungu amesema tunabaki utumwani. Acha hivyo brother. Unanyong'onyesha waombaji. So unadhalilisha injili. Jambo la kwanza taharuki. Jambo la pili unadhalilisha injili. Injili inaonekana nyepesi kama mtu anaimudu. Of course injili inatakiwa ihubiriwe kila kona, lakini kwenye issue ya prophetic acha manabii ndio wazungumze. Kama huna kitu cha kuongea nyamaza, sikiliza. Sio lazima wote tutabiri, sio lazima wote tuongee. Huna cha kuongea nyamaza. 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 So kingine unamchukiza Mungu. Unapokuwa unasema Mungu amesema na Mungu hajasema, unamchukiza Mungu kwa sababu unaleta taharuki. Mungu hajaongea na wewe, unakuja unasema Mungu ameongea na wewe. Mungu hajaongea na wewe, nyamaza. So madhara ya hawa manabii wa uongo wanaotusababishia, cha kwanza, wanaleta taharuki na hofu kwa wananchi, kwa viongozi na hata kwetu sisi watumishi wa Mungu. Jambo la pili, wanachafua injili. Injili inaonekana kitu cha chepesi kama mtu anaweza akakiingilia na kukifanya, wakati sio hivyo. Hasa kwenye issue ya prophetic, you don't hear God, nyamaza. Hamsikii Mungu, nyamaza. Jambo la tatu, Mungu hapendi, na kama Mungu hapendi kuna madhara. So hayo ni matokeo. Hayo ni matokeo ya kusema Mungu amesema wakati Mungu hajasema. Matokeo ya kusema Mungu amesema wakati Mungu hajasema. Kuna madhara makubwa ambayo yanaweza katokea hapo mbeleni. Twende tukaone kitabu cha Yeremia. Kwenye Yeremia pale kuna kitu Mungu anazungumza juu ya hawa watu ambao wanaibuka na kusema Mungu amewatuma, kumbe Mungu hajawatuma. Yeremia 23 30 na 32. Of course kuanzia huku juu itakuwa nzuri zaidi. Yeremia 23 30 na 32. Lakini nataka tuanzie 25. Angalia 25 hapa, anasema hivi: nimesikia waliowasema manabii wanatabiri uongo kwa jina langu. Imagine, Mungu anasema nimesikia wanayoyasema manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu, wakisema nimeota ndoto, nimeota ndoto. Je, mambo haya yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini? Manabii hao wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe, wanaodhania ya kuwa watasahaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao, wanaomhadithia kila mtu jirani yake kama vile baba zao walivyolisahau jina langu kwa ajili ya Baali. Nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno lake kwa uaminifu. Makapi ni kitu gani kuliko ngano, asema Bwana? Maana yake nini? Okay, simama kutabiri. Tabirini uongo mnaojisikia nyie, lakini yule mwenye neno la Mungu la kweli litathibitika. So kipimo cha nabii wa uongo na kipimo cha nabii wa kweli ni kwenye kukamilika kwa unabii wake. Of course, kila unabii una condition yake. Unaweza ukatoa unabii hapa ukasema kama msipofanya itakuwa. So wakifanya haitakuwa. So isipokuwa usiweze kusema mbona ulisema haitakuwa? Walifanya. Kwa mfano mimi juzi kati hapa nilisema hivi, kuna mtumishi wa Mungu mmoja hivi na hivi na hivi, akitaka awe akafanya 1 2 3 4. Sasa kwa mfano kesho akiwepo, akiwa huyo ambaye anataka kuwa, haimaanishi nabii umefeli. No, nimezungumza ukweli kwamba ili awe huyo afanye 1 2 3. Kama alifanya ulikuwepo? Haukuwepo. Lakini kuna hawa wengine ambao unabii wao sio conditional, ni unabii umenyooka hivi. Dennis atakufa Jumatatu. Jumatatu ikifika nife kweli. Sijafa, unabii wako ni wa uongo. 29. Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Basi kwa sababu hiyo mimi ni juu ya manabii hao, asema Bwana, wanaompokonya kila mtu jirani yake maneno yangu. Kwamba kuna wale wengine ambao wanachukua unabii wa Dennis wanasema Mungu amewaonyesha. Wanachukua unabii wa mtumishi fulani wanasema Mungu amewaonyesha. Mungu anasema hao nao Mungu yuko juu yao. Maana Mungu yuko kinyume nao. Usichukue unabii wa mtu mwingine ukasema ni Mungu amekuonyesha wewe. Unachukua ujumbe kwa Dennis unasema Mungu amekusemesha. Hapana.
Mungu atakuadhibu kwa hilo. Hajakusemesha, nyamaza. Bora useme Nabii Dennis alisema ameona. Sio useme naliona, kumbe sio uliona, aliona ni Nabii Dennis. Usiibe unabii wa mtu mwingine, tatizo. 31, tazama mimi ni juu ya manabii, asema Bwana, wanaotumia ndimi zao na kusema yeye asema. Tazama mimi ni juu ya hao wanaotabiri ndoto za uongo, asema Bwana, na kuzisema na kuwakosesha watu wangu kwa uongo wao na kwa majivuno yao ya upuuzi. Lakini mimi sikuwatuma wala sikuwapa amri, wala hawatawafaidia watu hawa hata kidogo, asema Bwana. Watu hawa Bwana asema nitawatupilia mbali. So kila nabii anayetabiri uongo akisema Bwana amesema naye, kumbe Bwana hajasema naye, jina lake linafutika. Mungu anasema anamtupilia mbali. So utasahulika hata hayo mavuno ulionao kiasi kwenye ufalme wa Mungu, Mungu atayaondoa. Hili ni onyo kwa manabii wa uongo. Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Ezekieli 23, soma yote. Mimi nimesoma kuanzia 25 hapa. Ukisema Mungu amesema na hajasema na wewe, Biblia inasema Mungu anakuwa kinyume na wewe na anakufutilia mbali. 34. Na katika habari ya nabii na kuhani wa watu utakaposema mzigo wa Bwana mimi nitamwadhibu mtu yule na nyumba yake. So utasababisha adhabu ya kwako na nyumbani mwako. Inaweza kuwa ni adhabu ya wewe na kanisa lako, adhabu ya nyumbani kwako, kwa sababu tumesema Bwana amesema wakati Bwana hajasema. 35. Basi kwa hiyo angalieni, nitawasahau ninyi kabisa, nami nitawatupilia mbali pamoja na mji huu niliowapa ninyi na baba zenu, mtoke mbele za uso wangu. Nami nitaleta juu yenu aibu ya milele na fedheha ya daima ambayo haitasahaulika. So madhara ya hawa manabii wa uongo ni kwamba sisi tunaomba Mungu jambo hili litokee, jambo hili liwe, na Mungu anatupa sauti yake. Okay, uelekeo ni huu. Tunaomba kwenye uelekeo, wanaibuka watu wengine wanasema sio hivyo, ni hivi. Wanaleta maelekezo mengine tofauti na haya ambayo Mungu amesema. Mungu anasema hii ajenda tunayoipeleka anaitupilia mbali. Tunaendelea kubaki kwenye nchi ya utumwa. Tunaendelea kubaki utumwani hapa. Kwa nini kubakisha taifa utumwani kwa sababu ya uongo wako mtu mmoja? Mungu hajasema na wewe. Kwa hiyo useme Mungu amesema na wewe? Mungu anasema atakutupilia mbali wewe na nyumba yako, lakini pia madhara yatakuwa ni makubwa. Na Mungu anasema hata hii hapa ya mwisho, nami nitaleta juu yenu aibu ya milele na fedheha ya daima ambayo haitasahauliwa. Hebu waza tu madhara ya kudanganya. Mungu amesema, Mungu hajasema. Unasababisha aibu ya milele, adhabu ya milele, na aibu hiyo haitasahauliwa. Epuka kusema uongo. Kama Mungu hajasema na wewe, nyamaza, hubiri injili, tulia. So wajibu wa mtu wa Mungu ni nini hasa? Mungu akisema na nabii anatoa maelekezo. Mungu hawezi kusema kitu bila maelekezo. Mungu hawezi kuja tu pa mtakufa, mtakufa. No, maelekezo ni yapi tusife? Lengo la nabii kuja ni ile kutuponya. God reveals to redeem. Mungu anafunua ili kuponya. So huwezi kuja kusema tu Mungu ameniambia uelekeo ni kulia. No. Vipi kwa habari hawa wanaoonewa? Vipi kwa habari hawa wanaolia? Mungu hayuko hivyo. Mungu anatoa maelekezo yake. Ukishindwa kuelekeza ndio upate matokeo, na ukielekeza upate matokeo, ukiyatekeleza upate matokeo. So Mungu anaangalia, Mungu anatoa ujumbe wake na anatoa na maelekezo. Ukifanya hivi itakuwa hivi, usipofanya hivi itakuwa hivi. Wewe unaibuka tu, nimeona huyu ni rais, huyu ni rais. Kivipi? Anakuwaje rais? Kwa kipi hasa alichokifanya? Mungu amemrehemu kwa sababu gani? Ameomba rehema, sawa. Je, haki anaitenda? Hapana. Sasa acha kupotosha watu. Usipotoshe watu. So usiseme kama Mungu hajasema, ni hatari. Ukisema kama Mungu hajasema, unajisababishia matatizo wewe mwenyewe. Kumbukumbu la Torati 18:30 pale kwa kitu Mungu anazungumza pale. Lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayelinena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. Nami nasema katika jina la Yesu, nabii anayeibuka na kusema Bwana amemtuma kwa habari ya taifa hili na hakutumwa na Bwana, lengo lake ni kupotosha watu waache kuomba katika uelekeo wa kimungu. Bwana alisimamia neno lake na alitimie. Kwa sababu ninyi imefika hatua ambayo watu wako serious kwenye ukombozi wa nchi. Tunatamani Mungu atokee katika nchi hii, alete ukombozi thabiti wa nchi hii. Wewe unaibuka tu na mihemko yako, hujamsikia Mungu, tamaa ya kuwa maarufu, tamaa ya kutaka kusikilizwa, unaibuka na kusema Mungu amekutuma. Andiko hili la kuhusu wewe na nakuonya kwa mara ya kwanza, kama wewe sio nabii na kama Mungu hajakusemesha kwa habari ya taifa hili, nyamaza. Ungana na sisi tunaoomba kwa habari ya taifa hili. Haki ya Mungu itendeke. Mungu afanye vile anataka yeye kufanya. So unaibuka tu hapo, unakuja unapotosha waombaji, unasema Mungu amekutuma ufanye hivi, Mungu amekutuma uelekeo ni huu, wakati kila mtu anajua sio uelekeo huo. Lengo lako ni kupotosha watu, kuacha watu wasifocus na kile Mungu anasema. Bwana amesema kwa sababu umetabiri kwa uongo utakufa.
Nami naomba katika jina la Yesu, yeyote ambaye anasimama na kusema yeye ni nabii wa taifa hili na anatabiri uongo na anapotosha taifa hili, anashindwa kusema katika haki na neno la Mungu la kweli, Mungu alisema neno lake ili liweze kutimia. Nitarudia tena, anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi: lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu, yani anajitoa tu muhanga, anajitoa muhanga na kusema hivi, acha nikaseme hivi, na sio Mungu amesema naye. Nini kinatokea? Anasema hivi, ambalo sikumwagiza kulinena, lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. Nawe ukisema moyoni mwako, tutajuaje neno alilolinena Bwana? 22. Atakaponena nabii kwa jina langu, lisifuate jambo lile wala kutimia, hilo ndilo neno asilonena Bwana, kwa kujikinai amelinena huyo nabii, usimwogope. Mungu amemaliza. So, na kuonya wewe ambaye unaibuka sasa hivi, unasema Mungu amekutuma na Mungu hajakutuma, unapotosha wananchi, unapotosha, unafanya taifa linakuwa halina utulivu kwa sababu ya kuleta taharuki na unashindwa kusema katika kweli ya Mungu. Bwana atalisimamia neno lake, anasema utakufa kwa sababu umesema Bwana amesema, wakati Bwana hajasema. Maana yake umemuingiza Mungu kwenye uongo. Ole wako wewe ambaye unatunga habari zako na kusema Mungu amekutuma. Acha. Wewe sio nabii, tulia. Wewe ni nabii, fanya kazi yako kinabii. Haiwezekani wakati huu waombaji wamejitenga, wamejificha, wanamlilia Mungu kwa ajili ya taifa hili, na Mungu ashatoa direction kwamba direction ni hii, tuombe uelekeo huu. Wewe unaibuka tunapotosha, unasema Mungu amekutuma ni upande huu, wakati Mungu hajakutuma. Acha hiyo. Simama pale Mungu amekutuma. Mungu hajakutuma, nyamaza. Watanzania, Mungu akisema na kanuni ya kutimiza, na lazima uwe na uwezo wa kupima hii roho. Unaipimaje? Huyu mtu mbona ameibuka juzi tu, anaongea kwa maslahi ya nani? Hivi kweli sauti ya Mungu iko hivyo kweli? Pimeni. Mungu akiongea anatoa maelekezo, fanyeni hivi, kama msipofanya hivi itakuwa hivi. Wewe unaibuka tu, hutoi solutions, unasema tu ni hivi. No. No. We have been here in prophetic for years. Tumekuwepo kwa miaka mingi. We know how it works as a prophet. Tunajua inafanyaje kazi. Don't lie to people. You are not a prophet. You have never been called as a prophet. Don't prophesy. Teach the word. Leave prophetic office to the prophets. This is our office. I say what I see. I say what I hear. You have not heard anything. Don't come and say God has said this. You are lying to people. You are lying to nations. You are lying to citizens. Now you are making people come out of focus. Stop that nonsense. Wait until you hear from God. If you have not heard from God, stay the way you are. Follow those who have heard from God. We are in the mission of delivering people from captivity. We're in the mission of bringing the freedom that God has preached to us. We are serious in preaching the reality of God, the love of God, the righteousness of God in the nation. Then you come here and lie to people, God has said this. No, God has not said that way. Keep quiet. Keep preaching the gospel. Don't prophesy. Bible says, whoever will come and say, God has said to me this, and he prophesy out of his will, not God's will. Bible says he will die. I prophesy in the name of Jesus. Whoever will come and say, this is the way God that has said, and it is not a truth from God, let this burden be upon you. Tupo kwenye nyakati muhimu sana ya kulikomboa taifa la Tanzania. Hatuhitaji kelele nyingi, tunahitaji utulivu wa hali ya juu. Msikize Mungu, kaa kwenye utulivu, msikize Mungu. Mungu akitoa maelekezo, lete maelekezo kwa utulivu. Usilete mhemko, usilete taharuki, lete maelekezo kwa Mungu kwa utulivu. Tuambie tufanye nini. Usikumbuke unakuja tu, Mungu amesema huu ndio uelekeo. Acha kumtia Mungu katika uongo. Mungu hawezi kusema jambo ambalo linampinga yeye mwenyewe. Kulia Mungu anasema hivi, kushoto Mungu anasema hivi. Mungu hayuko hivyo. Acha kumtia Mungu katika uongo. Eti leo Mungu anasema hivi, kesho anasema hivi. No. Nyie manabii wa uongo, kweni makini. Toa nabii ambao Mungu amekwambia. Kama Mungu hajakwambia, nyamaza. Na nyie watu wa Mungu, pimeni kila neno, mmeambiwa jaribuni hizo roho. Mtu sio nabii anakuambia ni nabii na unaamini. Na sio nabii. Unaona kabisa mtu ni mchungaji, mtu ni mtume, mtu ni kuhani, mtu ni sijui nani. Alafu anatoa ujumbe. Na ujumbe anaoleta unajua kabisa kwamba huu sio wa kimungu. Okay, kuna mapastors wanaweza kusemeshwa na Mungu. We agree. Wanaweza kuleta ujumbe wa wakati. It's not a problem. Lakini wewe ambaye unajibukia tu mwenyewe, I warn you, you will die. Kuna manabii watakufa hapa. Wanaojiita manabii. Kuna watu wanajiita manabii watakufa hapa kwa sababu tu kwenye nyakati muhimu ya kuisemea nchi, ya kuiombea nchi, Mungu atokelezee. Alafu unaibuka unasema Mungu amekutuma, alafu unachongea ni upuuzi. Stop that, utakufa. Naongea ukweli. Kwa sababu ya uongo mnaotudanganya. Tuko kwenye kipindi muhimu cha kukomboa taifa, wewe unakuja na uongo wako, you will die. You will die. You will die. You will die. Tubu hiyo dhambi kabla hujafa.
Tubu hiyo dhambi. Tubu hiyo dhambi. Tubu hiyo dhambi. Nanyi wananchi, pimeni hayo maneno yanayozungumzwa. Wathesalonike wa kwanza 5:20 na 21. Biblia inasema hivi: jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Mmeambiwa jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Ni sawa kusikiza kila sehemu, sikiliza huko, sikiliza huko, alafu pima. Hii ndio sauti ya Mungu kweli, shika hilo. Ile ambayo sio sauti ya Mungu, puuza, acha. Acha. Nimekuja tu kuwaonya nyie manabii wa uongo. Tuko kwenye kipindi muhimu sana cha kuliombea taifa letu. Waombee viongozi, muombee rais, muombee makamu wa rais, waombee wote. Ombea viongozi wa nchi, ombea serikali yetu, ombea nchi yetu, ombea viongozi wetu. Lakini epuka kuweka maneno ya uongo, kusema Mungu amekutuma hali ya kuwa unajua Mungu hajakutuma. Tuko kwenye kipindi muhimu sana. Kama kuna kipindi muhimu kwenye taifa la Tanzania ni kipindi hiki. Watu wote focus yetu ni kwenye Mungu anasema nini. Tunaelekea uelekeo wa Mungu anasema nini. Usituingizie kelele zako, usituingizie wishes zako, usituingizie matamanio yako. Tuambie Mungu anasema nini. Mungu hajasema na wewe nyamaza. Sikiliza waliomsikia Mungu, tuende pamoja kwenye eneo hilo. Mungu hajichanganyi. Hawezi kusema Mungu hawezi kuibuka huko akasema hivi, kesho akaibuka akasema hivi. Watu wa Mungu, nimetoa onyo hili mapema. Tupo kwenye kipindi muhimu sana ambacho tunahitaji userious kwenye kufanya kazi ya Mungu. Kama wewe sio nabii, acha manabii wafanye kazi yao. Kama ni nabii, msikize Mungu na pia tumia hekima kuleta ujumbe wako kwa watu ili uepushe kuleta taharuki. Kuna ujumbe mwingine ukiutoa ni taharuki. Natamani kuzungumza aina ya jumbe ambazo ni taharuki, lakini kwa sababu najua kuna watumishi wa Mungu ambao wana wafuasi wao, nisingependa kuleta tatizo hapa, lakini tumia hekima mno. Na Mungu akizungumza anasemaga hivi, kabla sijafanya hiki, fanyeni hivi. Ili usipofanya hivi ndo afanye kile. Wewe usiibuke tu hapa na kusema Mungu amesema itakuwa hivi. Haijawahi kutokea hivyo. Milele yote Mungu ujumbe wake wote anasema fanyeni hivi. Kama msipofanya hivi nitafanya hivi. So kama hujaambiwa tufanye nini tusipate madhara, don't come and tell us. Omba kwanza. Tulia. We have been here as a prophet, so we know this thing very very good. So tusidanganywe na watu wanaokuja tu kwa sababu ya mihemko yao. Mungu anao watumishi wengi ambao wamewainua kwenye taifa hili, lakini sio wote ambao wamepewa kinywa cha kutamka taifa likasikiliza. So kwa sababu tuna simu yako au na kamera yako au na mic yako au na platform, ukatoa platform ya kuchafua hali ya hewa, kuchanganya watu, hatutakuwa tayari kukuvumilia. So ukiongea uongo, Mungu atasimamia neno lako kwenye Kumbukumbu la Torati. Amesema atakayetabiri kwa mihemko na kwa matakwa yake mwenyewe, Biblia inasema atamuua. So unaweza usife kimwili, lakini unaweza ukauliwa kwenye eneo fulani. Epuka kusema uongo. Ni kipindi muhimu kwa taifa letu. Tunamwomba Mungu ajitokeze afanye vitu muhimu kwa ajili ya taifa letu, tupate viongozi bora. Sasa usilete mihemko yako. Tunajua kuna watu wako hapa wanatamani tu kusikiwa tu, hawajatumwa na Mungu. Tafuta vitu vingine, chekesha basi. Basi okay, hutaki kuchekesha, unataka kuongea vitu serious. Ongea hata hali zilizopo, ongea yanayoendelea, kemea mabaya yanayoendelea, support mema yanayoendelea. Kuwa mzalendo wa kweli wa nchi yako kwa kusema kweli yote. Acha kuingiza usiasa kwenye mambo serious. Nyewe watumishi mnatutia aibu, mnafanya prophetic idharaulike. Na mimi sitakubali. As a watcher of this country, as a prophet of this country, I will never agree with any prophet that will come and say God has said this. While I know deep down it's not God, it is themselves. It's their wish, it's their will, it's their desires, not God. I won't tolerate them. So I warn you, whoever calls yourself a prophet, if God has not called you into this ministry, please don't come out and speak. Wait until when you mature and hear God. If you've not been matured enough, keep waiting. And when the real voice of God comes on you, there you are allowed to speak. We want to see God intervene. So please, don't lie. Speak the truth until the end. It's Prophet Dennis from Tanzania. Shalom.